Mheshimiwa Spika, kwa ujumla katika kukabiliana na changamoto za wanyamapori wakali na waharibifu, jumla ya shilingi bilioni 45.14 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa helikopta 2, uchimbaji wa mabwawa 30 katika hifadhi za taifa na mapori ya akiba, ujenzi wa vizimba 50 katika maeneo yenye changamoto kubwa ya mamba na viboko katika halmashauri za wilaya 18. Aidha, wizara itaendelea kutumia teknolojia katika kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu kwa kununua ndege zisizo na rubani au drones 16 na mikanda maalum ya mawasiliano GPS satellite collars 100 kwa ajili ya kufuatilia mienendo ya wanyamapori hao na haswa tembo. Mikanda hiyo itafungwa kwa tembo viongozi katika maeneo ya kusini, kaskazini na kanda ya ziwa. Vile vile tutanunua na kusambaza vifaa vya kudhibiti tembo yakiwemo mabomu baridi 35,000. Vile vile wizara kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi Tanzania tumeboresha kilipuzi ya bomu baridi ili kudhibiti tembo wanapoingia katika maeneo ya wananchi. Bomu hilo lilizinduliwa rasmi tarehe 13 Mei mwaka huu, na baada ya uzinduzi huo tarehe 22 Mei mwaka huu wizara yetu ilikabidhiwa rasmi mabomu baridi 4,000 katika makao makuu ya shirika la Mzinga Morogoro ili kuanza kutumika katika halmashauri 20 zilizo katika mifumo ikolojia mitano. Aidha, mafunzo ya jinsi ya kutumia mabomu hayo baridi yameshatolewa kwa maafisa 433 wakiwemo askari wa wanyamapori wa vijiji, maafisa wa wanyamapori wa wilaya na askari wa jeshi la uhifadhi, na kupewa jumla ya mabomu baridi mpaka sasa 1450 kwa ajili ya kuingia uwandani. Zoezi hili hivi sasa litaendelea pia katika maeneo mengine yenye changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha huu tunaomalizia, wizara imeongeza idadi ya askari wa uhifadhi kwa kuajiri jumla ya askari 488 na kuwapanga kwenye vituo mbalimbali kwa ajili ya shughuli za uhifadhi ikiwemo kukabiliana na changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu. Kwa upande mwingine, wizara imeweka utaratibu maalum wa wananchi kutoa taarifa za matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu kupitia namba maalum za kupiga simu bila malipo, ambapo katika miaka miwili hii ya fedha tumepokea taarifa za matukio 1082 na tuliweza kuzifanyia kazi. Wizara kwa kushirikiana na wadau wa uhifadhi tunaendelea kuzijengea uwezo jamii zetu ili waweze kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu kwa kutoa mafunzo kwa askari wanyamapori wa vijiji. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22 hadi 23/24, jumla ya askari wanyamapori wa vijiji au VGS 882 wamepatiwa mafunzo maalum juu ya uhifadhi na mbinu za kujikinga na wanyamapori hao. Lakini pia tumeweza kutoa elimu katika mikutano ya wananchi 1646 ili kuhamasisha katika vijiji 740 kwenye wilaya 85 na tuliweza kuwafikia wananchi 576,918. Mafunzo haya yatasaidia kuongeza nguvu na ufanisi katika kudhibiti matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu, na tunaamini itapunguza madhara yatokanayo na wanyamapori hayo. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine tutaongeza ajira za askari wa hifadhi 850 ili kuimarisha uhifadhi na doria za kudhibiti matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tutaendelea na ujenzi wa vituo 10 vya askari katika wilaya za Mbarali, Kalambo, Kilwa, Bariadi, Manyoni, Kilosa, Rufiji, Morogoro vijijini, Babati pamoja na Monduli. Mheshimiwa Spika, tumeendelea pia kutekeleza mpango wa taifa wa kuongoa shoroba za wanyamapori, mpango wa miaka 5 ili kuimarisha ustawi wa wanyamapori na kupunguza migongano baina ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Aprili mwaka huu, uongoaji wa shoroba 8 kati ya 20 za kipaumbele upo katika hatua mbalimbali na shoroba moja iko katika hatua ya kuidhinishwa. Mheshimiwa Spika, katika jitihada nyingine za kupunguza migongano baina ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu, wizara tumeendelea kuboresha maeneo ya malisho ya wanyamapori kwa kudhibiti ueneaji wa mimea vamizi katika maeneo ya hifadhi za taifa, lakini pia katika eneo la hifadhi Ya Ngorongoro. Hatua hii imeimarisha upatikanaji wa malisho ya wanyamapori na kuwafanya kutumia muda mwingi zaidi ndani ya hifadhi badala ya kutoka nje kutafuta malisho.